Ni chanzo cha mahusiano mazuri, vile vile ni chanzo cha ugomvi katika mahusiano. Wote kwa pamoja mna historia ya namna babu au bibi zetu walivyokuwa wanaishi. Unajua walikuwa wanaishi kwa namna gani? Ilikuwa kama ifuatavyo. Ni kwamba mwanaume alikuwa anatoka nyumbani anaenda kutafuta. Mwanaume alikuwa anatoka nyumbani anaenda kutafuta, alikuwa anaenda kuwinda, kufanya nini? Cha msingi ahakikishe familia yake iko sawasawa. Kwa hiyo maanake alikuwa anaenda porini kutafuta, kurejesha kwenye familia. Hivyo mwanamke alikuwa a receiver. Sema receiver. Kwa hiyo basi, baba alikuwa anahakikisha kila akifika nyumbani, kile alichotoka nacho anakileta nyumbani. Vile vile huyu baba alikuwa jukumu lake kubwa ni kulinda familia yake, ni kumlinda mke wake, kuwalinda hata majirani na kulinda familia kwa ujumla. Ndio jukumu kubwa la baba kihistoria. Jukumu kubwa la baba ni kuilinda. Tunaposema kuilinda, lazima mtofautishe kitu kimoja. Mwanaume ameumbwa akiwa very physique. Ukimwangalia muscles za mwanaume is very physique, yaani ni mwanaume ambaye ameumbika akiwa strong. Strongness ya mwanaume sio kwa ajili ya kumpiga mwanamke, ni kwa ajili ya kumlinda mwanamke. Mnanielewa jamani? Ni kwa ajili ya kumlinda gorgeous women. Kwa hiyo basi, jukumu kubwa la ulinzi wa mwanamke liko juu ya mwanaume. Hivyo basi, jukumu kubwa la kwako ni kupokea ulinzi ambao unapewa. Lakini sasa tunamuona pia huyu baba wa kipindi hicho au baba, lengo lake lingine kubwa lilikuwa kuhakikisha kwamba anaishi kutegemea mke wake, anaishi kutegemea mke wake. Maana yake ni nini? Kwamba alijua nikitoka kazini, nikiacha nguo nyumbani lazima zitafuliwa. Nikitoka huko nilikotoka nimekuja na kitu kitapokelewa. Nikija na chakula kitapikwa. Chochote nitakachokuja nacho kitafanyiwa kazi. Manake mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anategemeana na huyu mwanaume. Wonderful enough ni kwamba kipindi hicho, miaka ya nyuma, yawezekana hata mawasiliano ya baba na mama was not fair, yani yalikuwa sio mazuri, kwa sababu tu baba alikuwa anaweza kutimiza kila jukumu lake pasipo hata mawasiliano na mke wake, lakini walikuwa wanaweza kuishi. Hivyo basi, mnaona kumbe ni namna gani ambavyo unaweza kuwa na mwanaume ambaye ana majukumu ya namna hayo. Lakini sasa jambo kubwa ambalo mnapaswa kufikiria kwamba sasa hivi imetokea, imekuwa kinyume chake. Sasa hivi imekuwa kinyume chake kwamba mwanaume sio mlinzi tena wa mwanamke, mwanaume sio provider tena kwa mwanamke, huyu mwanaume sio mlinzi tena wa mwanamke. Imegeuka sasa. Mahusiano ya sasa hivi yapo hivyo yalivyo kutokana na kwamba uasilia wa mambo yaliyokuwa yanafanyika zamani sasa hakuna. Sasa je, tufanye nini ili turudi kwenye mahusiano yenye usawa? Ngoja naomba tushangilie.
Mnanielewa? Sasa nauliza swali, tufanye nini ili mahusiano yarudi kama ambavyo mababu zetu na bibi zetu waliishi? Hilo ndio swali la msingi sana ambalo nimekuja nalo leo. Sasa kitu kimojawapo ambacho tunapaswa kufanya kama gorgeous women, nimesema kitu kimoja, to be gorgeous. Simama kwenye kuwa gorgeous women, alafu furahia kwenye kuwa gorgeous women. Gorgeous women ninayemzungumza hapa ni yule ambaye anaweza kutambua yeye ni gorgeous wa aina gani. Kuanzia leo lazima ujue, sio tu kwa maneno, sio tu kwa kulisema neno, fanya by implication, kwa kumaanisha wewe ni gorgeous wa aina gani. Nilikuwa nazungumza bila kujali wewe una mchumba, una mume, uko mwenyewe single, uko separated, whatever you are, feel comfortable. Jisikie mtu mwenye amani. Jisikie mtu mwenye amani, ndio ambapo kwa kipindi hiki Mungu kaamua upite hapo. Huwa mwanaume hatumlazimishi. Mwanaume anakuja mwenyewe kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikiona baadhi wanapata tabu sana kwa sababu aidha hawajaolewa. You can't force, huwezi ukalazimisha. Hata iweje, wewe rizika na namna ulivyo. You are gorgeous. Rizika kwa kuwa gorgeous. Kitu kimoja ambacho kinaweza kuwasaidia kama unataka sana mwanaume, siri yake ipo kwenye hii point ninayotaka kusema. Mimi binafsi nimeamua kutembelea gorgeous. Ukiwa gorgeous women, lazima ujue ni mwanamke wa aina gani. Mimi gorgeous ni mtu wa aina gani? Je, watu wanaoniona wananichambua vipi? Wananionaje? Si ndio? Kila mtu, yani mimi Chris jinsi nilivyo, kuna namna ambavyo najiona nilivyo mimi, lakini kuna namna ambavyo watu wanaonizunguka wananifahamu. Yaani kuna namna ambavyo watu wanaonizunguka mimi, kuna namna wanavyonisemea mimi. Tunataka gorgeous women, watu wanaokusemea wakusemea in positive ways. Unanielewa jamani? All gorgeous women, lazima watu wanaokuzunguka wakusemee in positive ways. Usiwalazimishe wakusemee in positive way, ila fanya mambo ambayo yatafanya uzungumzwe in positive way. Unanielewa jamani? Ni namna gani unaweza kufanya mambo ambayo yatakufanya watu wakakuzungumzia in positive ways? Kwanza, utu wa mwanadamu upo pale, kila mtu ana utu. Baada ya utu kuna mwonekano, self image. Kuna image yako, kuna namna sisi tunavyokuona wewe, kuna sisi namna tunavyokuona wewe, vile tunavyokuona sisi wa nje ndo namna ulivyo. Whatever you are doing, vitu vya siri, lakini kuna namna tunavyokudefine sisi. Matokeo yake ya kuwa na good self image ndio yanafanya hata kama unajua mchumba anatafutwa kwa namna hii. Mchumba huwa watu wanasema kama wewe mtu fulani au mtu wa familia fulani, mtu yule anaishi sehemu fulani ni mtu sahihi. Ndio namna ambavyo kama umejenga your self image is good, ndio hivyo ambavyo watu wataamini namna ulivyo kwa hekima zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Gorgeous women. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani? Ni ngumu sana kuelewa, lakini mimi naamini to be a gorgeous woman ni mwanamke ambaye ni kijana na una nguvu.
Hakuna mtu asiyekuwa na mapungufu katika ulimwengu tunaoishi, hayupo. Hivyo basi, maisha tunapoanza kuyachanganua, hatuyachanganui kulingana na history. Tunaangalia kuanzia leo. Wewe leo ni mtu wa aina gani? Historia yote unafuta, unaanza upya. Yaani leo mimi ninapokujaji unatakiwa uanzie hapo. Usiangalie ulikuwa na mapungufu gani kipindi cha nyuma. Hayo achana nayo, anza sasa. Kwa hiyo gorgeous women tunategemea ni mtu ambaye ni kijana, ana nguvu zake, anakutana na changamoto nyingi. Kwa age yenu, you are meeting with a lot of challenge. Challenge mbalimbali mmekuwa mkikutana nazo. Zingine ni pamoja na kuachwa na waume, kuachwa na wapenzi, whatever. Ni changamoto ambazo zipo. Hizi changamoto zinakufanya wewe ukue, zinakukuza, changamoto zinakukuza. Na moja ya sifa ya ndoa kwa mfano ni pamoja na kwamba pressure and challenge ndio ambayo inasaidia kukuza ndoa. Na msikate tamaa, ni kwamba saikolojia inasema nikimuoa mwanamke leo ili tuendane tuwe sawa ni zaidi ya miaka 15. More than 15 years ndio ambapo tunaweza kwenda sawa. Ni kwa nini tunaweza kwenda sawa baada ya miaka 15? Ni kwamba kwanza, mume na mwanamke ambaye unaoana naye na unaanza kulala naye nyumba moja na kitanda kimoja, kwanza unakuwa hujui historia yake. Pili, unakuwa hujui personality yake. Tatu, hujui wazazi wake ni watu wa aina gani, ni vipi. Nne, unakuwa hujui je, ni mchawi ama sio mchawi. Kwa hiyo basi unalala na mtu usiyemjua. Ili kumjua huyo mtu it will take you 15 years. Sasa kumbe unaona kumbe ni namna gani ambavyo tuna jukumu kubwa la kuweza kujuana kati ya wewe na mwenzio. Kwa hiyo basi tunamtaka huyu gorgeous women ambaye anajua kabisa kumbe napoingia kwenye mahusiano there is a lot of challenge. Na wonderful enough, lazima ujue kuanzia leo, jua kwamba unapoingia kwenye mahusiano sio wewe umeamua, ni Mungu ndio kakuchagulia huyo mtu. Mungu ndio kakuchagulia huyo mtu. Ila unapokuwa unaishi naye kuna vipengele kama gorgeous women ambayo nimesema tunategemea gorgeous women ambaye ni so intelligent, mtu mwenye utambuzi, mwenye ufahamu. Mtu mwenye ufahamu huwa anaandika mambo yake ambayo hataki kutendewa. Yaani tunamtegemea huyu kijana ambaye ni gorgeous. Kuna muda lazima uandike mambo yako ambayo hutakiwi kutendewa na mtu yoyote, uweza mpenzi wako au mume wako, kwa sababu ni mabaya. Yaani maana yake nini? Kwamba kama gorgeous women sometime lazima uwe ni mtu mwenye kufanya maamuzi pale panapostahili, hapo utaitwa gorgeous women. Lakini ukishindwa kuwa mtu wa kufanya maamuzi pale panapobidi, wewe utakuwa gorgeous women tena. Kwa hiyo kuna muda lazima usimame katika misingi yako ambayo unaiamini, hiyo ndio itakayokuongoza kufika kwenye destiny. Lazima tuamini according to our age, kwa umri wetu wote humu ndani tuliopo, lazima ujue upo tu unaishi sasa hivi, lakini kuna kusudi lako la kuwepo na kuendelea kuishi. Kuna kusudi lako, ndio maana upo unaishi, lakini lazima ujue it will reach the age of 60 ambapo hutakuwa na nguvu tena, you will be approaching to die. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema approaching to die, watu mnatetemeka. Ndio dunia ilivyo, yaani mradi umezaliwa, ipo siku utafariki. Kwa hiyo sasa lazima ujue kama gorgeous women, kumbe kama naishi, lakini itafika wakati nitakuwa sina nguvu, nitafariki. Je, nimefanya nini hapa duniani? Lazima uwe na assessment za kwako unazozifanya. Umefanya nini toka Unafikiri utakuwa umefanya nini? Sio wewe tukikusimamisha, you have done only a wrong things. Yaani wewe ni kutukana tu wenzio, wewe tu ni kuharasi wenzio. No, sio kusudi lako la kuwepo duniani. Kwa hiyo tunataka kusudi lako liwe ni kusudi la hekima lenye positive impact kwa watu. Kama kijana, hizo positive impact ndio fursa kwako. Positive impact ndio fursa kwako. Na kama kijana, kitu cha msingi sana pia, hekima zetu zimefichwa kwenye neno la Mungu. Unapokuwa umelikosa kabisa una neno la Mungu, you have lost, umepotea. Kwa hiyo kuna muda lazima tuamini kama tupo kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.